Moja ya story ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na picha ambayo Harmonize aliweza kupiga na Alikiba, na kila mtu amekuwa akiweka komenti yake. Wapo ambao wanasema kwamba Alikiba na Harmonize wanataka kumshusha Diamond, lakini wengine wanasema kwamba Harmonize ameomba ile picha ili kumuumiza Diamond. Niko na shabiki wa Konde Gang. Kwanza tufahamu anaitwa nani, alafu pia tufahamu mengi kutokana na kile ambacho watu wengi wanazungumza. Inakuwaje mzee?
Bwana fresh, mimi naitwa Mudi Shine. Mimi shabiki wa Konde Gang kindakindaki. Kwa swala kama lile uliouliza kuhusu swala la picha, kusema ukweli ile ni picha tu kama picha ya kawaida tu. Ushaona? Kwa tuache unafiki. Kiufupi sasa hivi dogo anajua bwana. Kiufupi sasa hivi dogo anajua, muziki anajua. Kwa mshikaji sasa hivi napaswa kukubaliana na matokeo. Ushaona? Lile bifu la kuzidi kufosi, yani bifu lake anavyolijenga kuhusu kwa Harmonize. Harmonize sasa hivi amwache tu afanye kazi. Dogo anajua sana, yani yuko vizuri.
Kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Harmonize?
Kitu ninachokubali kutoka kwa Harmonize ni muziki wake tu. Dogo anajua kazi zake nzuri. Umeona? Lazima mimi siku zote ni mtu ambaye nakubali, napenda muziki mzuri. Ushaona? Kwa hiyo lazima nifuate kitu kizuri. Ndio kinachonifanya mimi mpaka Harmonize ananiteka.
Ikitokea Alikiba na Harmonize wamefanya collab, kwa upande wako kwanza kitu gani ambacho utatamani kukisikia kwenye nyimbo ya Alikiba na Harmonize?
Yani sijui nikwambieje bwana mwandishi. Yani nitafurahi sana kwa yani naisubiria hiyo siku itokee. Kwa sababu mshikaji anajua na Alikiba mwenyewe anajua. Ushaona? Kwa hiyo ina maana wakikutana alafu wakifanya hiyo kazi, yani sidhani yani itakuwaje, itakuwa bonge la goma.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize ameomba picha na Alikiba ili kumuumiza Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe unasemaje?
Hilo swala sio kweli. Sio kweli. Wale ni wasanii, wamekaa wenyewe wameona wafanye kitu kama kile kama wasanii. Umeona? Tuacheni na mambo mengine ambayo hayana maana. Wale ni wasanii ni wasanii, ni watu wakubwa. Kwa hiyo wameamua kufanya kitu kama kile, ni kitu cha kawaida tu. Umeona? Sio kwamba Harmonize anatafuta kiki, hicho kitu hamna. Na wala sio kama Alikiba anatafuta kiki, hamna. Dogo yuko vizuri, dogo yuko vizuri tu. Inapaswa kukubaliana na hilo. Ushaona?
Lakini pia ile picha Harmonize ameweza kuiposti Instagram, lakini Alikiba hadi leo hajaiposti. Watu wanasema kwamba ndo kitu ambacho watu wanasema kwamba itakuwa Harmonize ameforce. Kwa upande wako unahisi kwa nini Alikiba hajaiposti ile picha?
Kwa upande wangu mimi kitu ambacho ninachofikiria mpaka Harmonize amewahi kupost ile picha. Unajua ni maamuzi ya mtu binafsi. Umeona, ni maamuzi ya mtu mwenyewe, kapenda kuiposti mapema basi, lakini sio kama anatafuta kiki. Alafu siku zote Alikiba vitu vingapi anafanya, sio mtu ambaye kuonyesha kitu direct kwa haraka. Ni mtu ambaye yuko slow. Ushaona? Ni mtu ambaye yuko slow, mashabiki wenyewe wanafahamu kuhusu Alikiba. Ushaona? Na kuhusu Harmonize ni mtu ambaye anafahamika, anafanya kitu chake hapo kwa hapo kijulikane. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajikubali kiufupi, sio mtu ambaye yuko slow. Hivyo.
Harmonize anasifika sana sasa hivi kutoka kuimba nyimbo za mapiano, kwamba akishirikishwa akitoa nyimbo zake zinakuwa ni kali sana. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond sio kama Harmonize vile ambavyo anafanya, kwamba Harmonize ni mkali kuliko Diamond Platnumz. Kwa upande wako unazungumziaje?
Kwanza tukizungumzia nyimbo za mapiano, kiufupi mziki anaoenda nao Diamond Platnumz, mziki ule hauwezi. Cha kwanza. Kwa sababu Harmonize ameanza kuimba nyimbo za mapiano mpaka sasa hivi, wewe mwenyewe unaona mwenyewe mwandishi ni mtu ambaye ana trend, mziki wake uko vizuri, yani ni kitu ambacho anakijua, yani ni mtu ambaye yuko vizuri, ni mtu ambaye anabadilika. Kwa msanii siku zote anatakiwa ni mtu ambaye anabadilika kwa staili kama hiyo. Lakini Diamond mziki kama ule anauforce. Wewe angalia nyimbo ambayo aloimba sasa hivi, sasa ile nyimbo gani? Si nyimbo za watoto zile? Umeona? Zile nyimbo za watoto rafiki yangu. Yaani nyimbo za watoto kabisa. Yaani kifupi sasa hivi mshikaji mziki hauwezi.
Lakini mashabiki wameipokea vizuri ile nyimbo.
Tatizo liko vipi? Mashabiki kama mashabiki wa Diamond ni mashabiki ambao wanafuata upepo. Sio yule shabiki ambaye anayependa kitu kizuri. Umeona, mtu wote ambaye unapenda kitu kizuri kama kitu kizuri, lazima usimamie kwenye mfumo mzuri wa kama unapenda nyimbo nzuri. Ushaelewa vizuri?
Kwa mashabiki wa Diamond ni mashabiki ambao wanapenda yani sijui nisemeje yani. Umeona? Yani
Kwa hiyo kwa ufupi tuseme kwamba Diamond sasa hivi wakati wake umeisha.
Swali ndo hilo. Hilo swali ndo hilo unaoniuliza kifupi mpaka sasa hivi mshikaji inapaswa tu kukubaliana na matokeo. Mwache dogo afanye kazi, aache bifu. Bifu la nini? Ushaamua kumtoa mtu, umeamua kumtoa mtu, chukulia kitu okay basi. Bifu la nini sasa? Mwache mtu afanye kazi.
Lakini Harmonize amefanya kazi kubwa, lakini bado hatuoni kwenye tuzo, hatumuoni kwenye international zaidi, hatuoni nyimbo zake zikitrend na nini. Unadhani shida iko wapi?
Siku zote mwandishi, kitu kizuri hakihitaji haraka. Sawa? Na jambo zuri halihitaji haraka. Harmonize mnaona mafanikio anayoyapata mpaka sasa hivi. Tutegemee vitu vizuri kwake. Tutegemee vitu vizuri kwake na vitu vinakuja. Umeshaona? Hatukutegemea kama Harmonize angefikia katika level hii. Kwa hiyo huku kunakotakiwa kuhusu tunzo na nini, itafikia hatua atafika tu. Kwa hiyo kitu kizuri hakihitaji haraka, mimi swali langu ndio hilo tu.
Lakini pia Harmonize ametoa albamu yake High School. Albamu ambayo watu wengi wameisema kwamba jamaa hajui mara nini, nyimbo nyingi ameimba Kiingereza nini nini, maneno kibao. Kwa upande wako wewe una neno gani kupitia ile albamu yake?
Yaani kwa upande wangu mimi sipendagi unafiki. Waga napenda kuongea kitu ambacho kiko lile. Ushaelewa vizuri? Siku zote msanii kama msanii inabidi uishi kwa kubadilika. Sawa? Ndio maana asilimia wasanii wengi yani ni watu ambao watu wanawakalili kwa sababu hawabadiliki. Harmonize alichokifanya pale ni mtu ambaye amebadilika kwenda na nini? Na wakati. Ushaelewa vizuri? Kwa kitu alichokifanya kile ni kizuri. Harmonize anajua, tuache unafiki. Yule mshikaji anajua. Ushaelewa? Ila siku zote unapotaka kutoa kitu fulani, kuna wengine wataongea hivyo yani. Lakini mshikaji anajua.
Nyimbo gani ambayo ya Harmonize unaikubali sana kuliko zote?
Nisikudanganye, zipo nyingi sana na sijui yani nitaji, yani ziko nyingi. Ziko nyingi mno.
Harmonize ana wasanii wengi pale, kuna Country Boy, kuna Anjella, kuna IBRAAH, CHEED, KILLY. Ukiachana na Harmonize, katika hao wangapi wanne, yupi ambaye pia unamkubali?
Namkubali sana KILLY, yuko vizuri. Anakuja vizuri. Lakini tu kitu ambacho ninachokiomba inabidi ajitahidi. Naona kama sauti zao zinaendana na IBRAAH.
Yani CHEED na
CHEED na IBRAAH, kama kuna sauti fulani hivi zinaendana fulani ile. Unajua? Kwa sisi mashabiki kama mashabiki tunataka tuone utofauti wa kitu. Ninachoomba kama hivyo, kama mimi shabiki wao, kama wananikubali, kama wanaelewa hilo, inabidi wafanyeje? Watengeneze mazingira yao kuna utofauti, tuelewe KILLY ni nani na IBRAAH ni nani. Hicho tu basi.
Neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki wa Konde Gang.
Neno la mwisho mimi la kumalizia kwa mashabiki wa Konde Gang, inapaswa tumsapoti mtu akiwa anafanya kitu kizuri. Hicho tu. Tumsapoti mtu kama anafanya kitu kizuri, kama mtu haiwezi.